Ya msitu, milio ya kutisha, viumbe si watu. Hii ni Death Day, siku ya mavuno ya msitu, milio ya kutisha, viumbe si watu. Ukimya unachana masikio, uoga unaleta wazimu.
We, na tumechoka, si ndio? Sasa tunaingia huu msitu, kuna mwenye tutapata, mwenye atatuelekeza kila saa. Uulize maswali, kitu chochote utaona tofauti kwa huu msitu, uulizie historia ya hii msitu ndio tujue zaidi. Ni sawa? Sawa. Najua mko na vitabu, kila mtu ako na kitabu na kalamu. Hapa tumefika kwenye tunagojea yule mtu ndiye atatuelekeza wapi zaidi kwa msitu, sawa? Ah, habari ya masiku.
Niko salama sana.
Haya.
Hao ndo wanafunzi.
Ndio wanafunzi.
Jambo sana.
Haya, naitwa Madam Franci, ni mimi niko na hawa watoto wanaweza jitambulisha kwa majina
Yes.
Mi jina langu naitwa Samaira.
na uongeze sauti.
Samaira. You have a nice name.
Samaira. Naitwa Sue.
Sue. Hey, nice name.
Naitwa Aisha.
Na Aisha, thanks.
Huu msitu tumesikia kuuhusu sana, na ndivyo nikaamua nikuje na wanafunzi leo tusome zaidi kuhusu huu msitu. Najua utatuelekeza vizuri.
It's okay. Kama sijaendelea, mimi ndo the killer. Huu msitu nimeusikia pia mimi. Nimekuja lakini sina ufahamu nao zaidi ya hapo.
Ah, sasa si wewe utatuzunguka.
Ndio. Lakini msikuwe na shida, niko na mwenzangu anaujulia zaidi ya hapo.
Oh. Na kuna masiba, nyoka,
Wanyama kama mjuavyo, msitu ni unahifadhi kila kitu. Kuna wanyama, nyoka, mbwa mwitu. Oh, okay. Lakini msishtuke wanafunzi,
mnasikia na nyinyi? Tunaenda tukiwa sote, hakuna kubaki nyuma, kila mtu nataka kumuona mbele. Tuko sawa? Haya, tunaomba utusaidie basi.
lakini msikuwe na woga, niko na nyinyi. Waja nimtafute mwenzangu.
Haya, tunakusubiria hapa.
Ah, hata ndio huyu, sendi mbali.
Ah, ndiye huyu.
Basi waja tumsubiri tuone atatuelekeza vipi.
Oh. Malipo inakuwaga aje?
Malipo hata msikuwe na shida na hilo.
Oh.
Ah, habari bwana.
Asante sana. Ah, kaka. Ah, niko salama kaka.
Salama.
Za masiku
Niko mzima kabisa, sijui nawe.
niko salama, namshukuru Mungu.
Nakuona uko na wageni.
Niko na wageni hapa, wamekuja tu hapa ndani.
Ah.
At least ilikuwa niwatembeze hapa, lakini mimi sina ufahamu, nikaona niwaelekeze kwako.
Oh. Oh.
Huyu anaitwa Madam Francis, ako na mwanafunzi wake ni Sue.
Ah. Oh.
Huyu anaitwa Samia, Sue anaitwa Aisha.
Oh, nimefurahi sana kwa kuwaona. Hamjambo lakini.
Hatujambo.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Bila kupoteza muda, naomba utuelekeze hapa ndani, manake mimi sipafahamu sana.
Mm.
Naona barabara ni mingi, waenda hivi baadaye ukajipata uko sehemu ingine, naweza wapeleka mahali kumbe kuna wanyama kule wakadhuru watoto.
Sawa, karibuni sana. Hapa ndani kunataka umakini kidogo kwa sababu sio pazuri sana hivyo, lakini kwa vile mko na mimi hakuna shida, tuko salama, nitawaingiza ndani.
Kwani kuna wanyama?
Wanyama wanapatikana kidogo kidogo, lakini sio sana, japokuwa kuna vitu vingi tofauti tofauti
Oh, si umesema kuna wanyama?
wanyama hao, lakini haina haja ya kuuliza, tuandike na mate, tutaingia ndani, nitawatembeza tembeza.
Oh.
Kwa hiyo hebu mkumbusheni majina yenu, watoto wazuri.
Naitwa Aisha.
Naitwa Aisha, na wewe?
Aisha. Su.
Zu.
Su.
Su. Oh, vizuri kabisa. Na wewe mrembo?
Mi naitwa Samaira.
Samaira. Karibuni sana madam.
Madam Francis.
Oh, sawa sawa, karibuni.
Asante kwa kutupokea.
Karibuni. Ah, twendeni ndani tuangalieni angalieni.
Ah, tueni vitabu. Maswali.
Kuna kitu kiko nyuma yangu, ninasikia pumzi yake ya moto. Matawi yanatushika miguu, hatuwezi tena kupiga hatua. Hewa imebadilika, ina harufu ya kifo na damu iliyotua. Kila mti una uso, unatuangalia ukicheka kwa dhihaka. Tuliingia kutafuta siri, sasa tumekuwa kitoweo cha mwaka. Mwangaza wa mwezi umepotea, anga limefunikwa na weusi. Tunakimbia ovyo, lakini msitu unajirudia, hauna njia ya utuse.
Ah, njaa itaniua. Njaa itaniua. We, naijua, naijua.
Hii ni Death Day, siku ya mavuno ya msitu, milio ya kutisha, viumbe si watu. Ukimea unachana masikio, uoga unaleta wazimu.
Jamila! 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 Mke wangu, Jamila yuko wapi kwani?
Habari ya kushinda mume wangu.
Nzuri, sijui nayo mke wangu.
Karibu kiti.
Mimi Sky. Nataka Jamila nichote maji.
Jamila! Eh. Jamila! Eh. Njoo mwanangu. Hapa pana hela niliachiwa na babako. Nataka ukimbie dukani mbio. Unanisikia mimi mamako? Ukimbie dukani mbio ukachukue mwanzo, nenda jikoni ukachukue chupa ya mafuta na mfuko. Nikakutume dukani. Hela hizi hapa. Hii ni ya mafuta. Hii ni ya kitunguu. Hii na hapa nayo ni ya tomato. Mafuta, kitunguu na tomato. Kachukue mfuko na chupa huko jikoni, sawa? Harakisha mwanangu. Ai, harakisha sawa mwanangu. Angalau tayarishe sapa na mapema mapema, babako asije akapata hata amechelewa. Ai.
Naona mke wangu, mamake Jamila atakuelezea mara ngapi mimi kuhusu Jamila usimtume dukani.
Jamani, nitamtuma mtoto yupo mwenyewe na ndio mwenye tuko naye peke yake mume wangu.
Ina maana hunielewi nikiongea hapa ndani ya nyumba, si ndio?
Sio kwa sikuelewi mume wangu, nakuelewa.
Ila
Kazi ndo nyingi mume wangu.
nilikwambia mimi wewe hapa mtoto usiwahi mtuma dukani hata siku hata moja. Unless unitume mimi babake. Umeenda aje mpaka leo umemtuma dukani huyu? Unaamini vipi hiyo njia wewe? Na unajua siku hizi kumeharibika. Kwa nini make Jamila unisikii?
Si anaenda tu mara moja mume wangu anarudi.
Kwa nini unisikii make Jamila?
Kaka huyo.
Nakuelezea daily daily daily.
Leo tunakula kuku.
Unisikii kwa nini sasa mke wangu?
Nilikwambia mimi, nilikwambia tafuta mtoto wangu saa hii, nataka nimuone hapa.
Ah, we. Kaka.
Kwa nini unielewi wewe?
Kaka, nini shinda?
Kaka sikiza kaka, kaka sikiza kaka.
Mbona wapiga shemeji? Eh.
Huyu shemeji yako hanielewi mimi.
Kivipi naye kaka?
Muulize mimi ni nani wake huyu, muulize mimi ni nani wake huyu. Muulize.
Sasa upaswi kumfurusha, kwani shinda ni nini kaka?
Nilimkataza mtoto asimtume dukani. Lakini shemeji yako anisikii.
Alafu
Angalia mtoto ni mdogo sasa amemtuma dukani.
kivipi kwani?
Muulize ametoka saa ngapi?
Ah, shemeji.
Shemeji, nimekosea wapi? Si unaelewa watoto tu wakitumwa dukani jamani, mpaka waende wakae wacheze ndo warudi jamani.
Ah.
Nimekosea wapi mimi?
Mimi nataka mtoto wangu hapa.
Ungemtuma, ungekojea babake.
Nataka mtoto wangu hapa. Fanya hivi. Fanya hivi.
Eh.
Saa hii, saa hii. Ashikana na huyu, katafuteni mtoto wangu mumlete.
Ah, kaka hapo kaka ndio unaharibu sasa.
Sasa hivi. Nimetoka hapa.
Ah, kaka, hapo ndio unaharibu.
Hiyo enuka, tafuta mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu hapa bra. Nataka mtoto wangu hapa bro.
Sasa kwani ulimtuma saa ngapi nani shemeji?
Kaka, nataka mtoto wangu mimi. Nataka Jamila arudi hapa.
Ana masaa 2.5 tokea nimemtuma jamani.
Sasa twampata wapi kaka?
Nataka Jamila arudi hapa. Anajua kwenye ameenda huyu, amempeleka wapi? Si anajua huyu.
Ah, sasa tuanza wapi lakini?
Hapo hapo kwenye utaanzia wapi? Utaanzia hapo.
Ah, kaka isiwe hivyo.
Hapo hapo ndo utaanzia.
Isiwe hivyo.
Nataka mtoto wangu saa hii. Aya, nimesema sitaki kuona mtu hapa ama nikate mtu saa hii.
Sasa tunaanza wapi?
Mnanisikia? Kapateni mtoto wangu huko.
Lakini si anakuja,
Pata mtoto wangu hapo. Anakuja wapi? Anakuja wapi?
nimemtuma dukani, anakuja sasa hivi mume wangu.
Ni haki wewe unichotee maji na nimezaa.
Usiwe na hasira kaka.
Ni haki wewe unichotee maji na umezaa.
Usiwe na hasira.
Jamila yuko wapi?
Jamani,
Twende basi tukamwangalia kwa
Nataka Jamila. Nenda huko.
msikize hata.
Aya, nitakugonga.
shemeji, twende.
Ushawahi gongwa wewe?
Lakini usiwe hivyo kaka.
Wewe unatetea huyo. Unatetea huyo shemeji yako. Bebaneni muende huko.
Hamna. Sasa twende shemeji.
Bebaneni muende huko. Mimi nataka mtoto wangu akuje hapa saa hii. Saa hii. Ala? Cheni kunichanganya kichwa bwana.
Sasa hizi ni gani?
Kila siku yani wanawake sijui.
Alienda wapi sasa? Alienda wapi?
Anyway, ni sawa tu, wacha nikubali tu matokeo but siku hizi
Sasa hapa ndo msitu wenyewe uko hivi kama venye mnaona. Huku kunapatikana wanyama pia.
Mwalimu, huu ni mti gani?
Eh? Master J, unaweza tuelezea huu ni mti upi?
Huu ni mbuyu.
Eh.
Unatumika sana sana kama mnajua yale mabuyu, kama mnajua yanatengenezwa kuhusu au matunda yake haya, hilo sando ni buyu hilo. Alafu yanatengenezwa zile blackboard zile ubao zile za mbao zile, vitu kama hivyo soap soap.
Oh. So huwa inaiva na mtu atajuaje imekomaa?
So, kama bado haijakomaa huwa iko green, na ikienda ikikauka kama imeiva ina change na kuwa white.
Dalili zake. Eh.
So ilianguka kitambo, inaonekana hii iliharibika hii. Matunda yake ni haya, yanakuwa hivyo.
Sawa, tunaweza endelea.
Sawa. Sasa
Yeah. Tunaweza pata moja sisi wenyewe twende tukule baadaye.
twendeni tu.
Aisha, nimekuwekea hii, unaweza pelekea mama nyumbani kamuonyeshe. Kaambia mama nimekuwa msituni.
Hiyo utabeba. Nasikia.
Na hii historia tunasikia kuhusu huu msitu imekuwa vipi vipi?
Hapa kwa msitu.
Ama ni zile stori za kitabu ndio tunasikia?
Hapa sio stori za kitambo. Kwa kusema ukweli, huu msitu kuna vitu vingi vya maajabu maajabu pia.
Eh. Maajabu tena.
Kunapatikana vitu vingine vya kimaajabu waweza kuona.
Watoto,
Kwani tutafika nyumbani?
Madam wenu ndo atawaambia sijui mwarudi saa ngapi.
Madam,
Ah, tunarudi sasa hivi. Hata mimi nimechoka.
Ah, twendeni kama mmechoka.
Hakuna maduka.
Tu ni mbali sana kwenye tumebakisha.
Sio mbali sana hivyo, mjitahidi tu.
Tena utuangalilie masaa sana.
Huu ni mnazi wa zanazi.
Mbona una hapo hujazaa? Kuna
Bado ni mdogo huo. Kuna ile mikubwa yenye imeshazaa tayari.
Oh. Alafu una hapa.
Huu si ni mgomba huu.
Ule kando ya nani?
Ah, ile ya ndizi. Kumbe mwaijua.
Eh.
Ah, sasa huo ndo nani?
Hii ni Death Day, siku ya mavuno ya msitu, milio ya kutisha viumbe si watu. Ukimea unachana masikio, uoga unaleta wazimu. Kwenye msitu wa siri tumesaini mkataba wa kuzimu.